Yes, mambo vipi na karibu sana kwenye Shabiki Social. Unaambia hiki ndio kipindi namba 1 Tanzania, kikali sana, yani inapatikanika Azam Sports 1 HD. Hakuna kipindi kikali cha hamsha hamsha kabla ya game kama hiki. Kama unabisha, tupia comment yako hapo chini tuambie kwa sababu gani, lakini sisi tunakwambia tupo hapa tunakupa burudani mwanzo mwisho, tunahakikisha hauna stress, tunahakikisha wasiwasi wote haupo kwako, ili tu mwisho wa siku uweze kushuhudia mchezo wako vizuri kabisa, au sio? Shabiki Social Azam HD Sports 1, mngavu kabisa mwanzo mwisho. Siko peke yangu, niko na Abu.
Tatizo bana, vina vimekupotea.
Sasa nimerafu, naona unaendelea pale ilipoishia ama ni nini ndugu yangu?
Hapa sina msanii hapa. Hapa msanii sina.
Kiingilio nataka mimi nikurudishie.
Nirudishie.
Sio mbaya, leo tunasema ni trailer, picha itakuja wakati ujao.
Nirudishie kiingilio changu.
Yes. Anyway, kwako mtazamaji karibu sana, hii ni Shabiki Social na tunasema kwamba leo tunasema Tanzania ama wananchi wote tunafuraha kwa sababu siku ya jana kwenye ligi ya mabingwa Afrika Young Africans wao waliweza kututoa kimasomaso pale Lupaso. Kwa hiyo na leo tunasema ni siku ya ubaya ubwela pale Tunis. Yaani lazima wapate habari kupitia Shabiki Social mpaka saa 1 kamili. Kwa hiyo na sisi tuko hapa kukupa wewe burudani, kukutoa mawazo, kukutoa stress, na uko nami Irene Haule pamoja na Abu Tunakupitia kwenye mitandao ya kijamii, yapi yamesemwa, yapi unajua kuna watabiri, kuna wachambuzi wa michongo, kuna wale ambao wana vikosi vyao binafsi.
Yusuf. Kabisa. Wapo. Yote hayo tutaangalia pia kwenye Shabiki Social hapa.
Yes, kwa hiyo
Kumbuka ni kipindi chetu cha pili cha Shabiki Social. Jana tulianza pale kwenye Gusa Chia Twende Kwao, lakini leo ni ubaya ubwela.
Naam.
Kwamba ubaya umerudi na umerudi vipi bwana? Nikwambie tu Simba Sports Club ubaya ubwela unamaanisha kwamba ubaya kwamba umerudi kwa namna tofauti. Namna yenyewe ni kwamba wamerudi wale watu wao muhimu ambao walikuwa hawapo katika timu hiyo. Ukizungumzia kuanzia viongozi, Mohamed Dewji hakuwepo kama kiongozi mkuu wa klabu, lakini amerejea na yeye ni mwenyekiti, lakini wapo viongozi wengine nao ambao wamerejea katika nafasi tofauti tofauti. Hiyo ndio maana ya ubaya ubwela, kwamba ubaya umerudi.
Yes. Ubaya ubwela. Ubaya umerudi.
Sasa huo umerudi vipi? Leo tutakuja kuangalia kwamba ubaya nao umerejea tena kule Tunis.
Kule. Lakini sasa kabla ya hapo sasa tukatazama ubaya ambapo unakwenda kuonekanika mida ya saa 1 kamili pale kwenye uwanja wa Hamadi Agrebi. Baada ya hapo tutarudi hapo kuja kumsikia semaji lenyewe Ahmed Ally ana kipi cha kutuambia Watanzania. Tukaushuhudie sasa ule uwanja. Tukaone uwanja wa Hamadi Agrebi.
Ukoje?
Yes.
Basi tuanze tu kwanza hapa. Namna ambavyo unauona hapa ni kwa nje tu, lakini ni moja kati ya viwanja vizuri kabisa hapa Afrika, na kama ambavyo unaona hawa ni Simba Sports Club hapa mapema kabisa waliweka tuseme ni post ama bango ama bandiko ama ni nini kwa Kiswahili, tangazo.
Yes. Yes. Tangazo ama Shabiki Social.
Anyways, chochote vile ambavyo, kwa sababu nao wapo hapa na mashabiki social wenyewe tunawaona hapo wengine ambao wamejitokeza katika comments.
Tuipe tu jina Shabiki Social.
Ni Simba Sports Club wakisema kwamba uwanja wa Rades Olympic ni jina la zamani ambapo kwa sasa inafahamika kama Ahmad Agrebi.
Yes.
Ndio uwanja wenyewe huu ambao shughuli itaenda kufanyika hapo. Wenyewe wanasema ni eneo la kazi Simba hao, wakisema kwamba wenye nchi nguvu moja, na ndio imekuwa kauli yao ya muda wote.
Eneo la kazi.
Lakini kuna mashabiki ambao nao wameandika chochote kitu kwenye posti hiyo. Ukianza na Eson Boy anasema kwamba yametoa matokeo tu kwamba Simba leo anashinda mabao 2-0
Ama 0-2.
ama 0-2 kwa sababu ni ugenini.
Tunashinda mawili Simba.
Wayne Vincent anasema Mungu ibariki Simba kwa ushindi.
Kwa ushindi.
Akiandika hivyo. Papa Boy anasema kwamba leo wanashinda Simba Sports Club. Mudi Hamisi anasema kila la heri timu yake ya maisha, kwa maana ya Simba, akiweka na zile emoji za Simba akiwa anaunguru.
Asante. Ila yule kama chui yule Simba kweli, kama chui yule.
Ni chui kweli? Ni Simba.
Sawa, mimi nimeona chui lakini macho yangu.
Josij anasema kwamba kila la heri mnyama, Mungu awatangulie. Konde Girl anasema kwamba hata ichelewe vipi ubaya ubwela utawafikia tu hao Waarabu, akiandika hivyo.
Ubwela.
Omar Halim anasema Simba yao uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah atashinda leo na alama tatu zitarudi Tanzania.
Inshallah.
Na ndio kikubwa ambacho pia Watanzania wengi bila shaka watakuwa nakiomba kuhakikisha kwamba timu zetu za nyumbani zinafanya vizuri katika hatua hii.
Kabisa.
Kumbuka leo mchezo wa 4 tu kwenye hii kundi A la kombe la shirikisho hilo, ambapo Simba atakuwa wanashusha karata yao nyingine, wana alama Tutakuja kuziangalia pale mbele, ni alama ziko 6, tutakuja kuziona kule mbele na namna kundi ambavyo lilivyo.
Kwa hiyo Yes, kwa baadaye. Kwa hiyo Na mwisho wa siku lazima tunasema leo dua zetu zote zipo kwa Simba, wa Tanzania wote, wananchi wote tunaombea Simba ili mwisho wa siku ikishinda Simba, Tanzania tumeshinda, au sio?
Ehe. Bila shaka.
Jana tuligusa tukaachia ikaenda kwao. Leo tunasema ubaya baki hapo hapo na ubwela. Tukiangalia sasa kwenye posti ya semaji kwenye Ahmed Ally, na yeye kipi ametupostia kwa siku hii ya leo?
Aha, Ahmed Ally mwenyewe. Ahmed Ally naye alikuwa na jambo. Ahmed Ally haishiwi vitu.
Kama kawaida.
Dakika chache zilizopita tu wakati tunaingia hapa, Irene, nikwambie tu kwamba Ahmed anasema kwamba ukiwa na golikipa kama Kamara unakuwa hauna wasiwasi wowote, na ndicho ambacho alikuwa amekiandika, na baadhi pia ya watu wakawa wameshusha maoni yao kwenye mashabiki social wenyewe hao.
Maoni yao mashabiki social hao sasa.
Stanis anasema kwamba utakumbuka kwamba ukikumbuka kuna Budo, namzungumzia mchezaji wa upinzani, lakini Eric Bunge anasema yeye alikuwa anapongeza akiweka emoji za makofi pale za hongera.
Ukikumbuka kuna budo. Kupongeza, yes.
Pierre Angeles anasema kwamba roho inakuwa haina mashaka kabisa ukiwa na golikipa huyo, lakini Ngosho ameweka tu emoji za Simba pale.
Roho inakuwa haina mashaka na kipa.
Lakini Dalali mwenyewe naye amepiga makofi. Misali anasema kwamba kwani mechi saa ngapi?
Kwani mechi saa ngapi?
Ni saa 1 jamani.
Mechi saa 1 kamili jamani. Asante.
Wala hata msiende mbali, ni hapa hapa Azam Sports 1.
Yaani baki hapo hapo wala usiondoke sana, muda ndo huu huu. Shabiki Sosho, baada ya hapa tutakwenda kuangalia mechi saa 1 kamili. Chukua pia muda huu kumtaarifu mwenzako.
Kabisa.
Mtumie tu message bwana, oya Shabiki Sosho imeanza na saa 1 kamili kina happen kama kawaida.
Na ukishatuona sisi ujue tayari shughuli yenyewe kwanza ishafika.
Yaani unajua tu ushindi lazima. Ila unajua tumeanza vizuri jana ujue. Tumeanza na mguu wa neema ujue. Jana tumeingia na tatu tayari.
Bila shaka na leo pia itakuwa hivyo hivyo.
Ushindi lazima
Basi haina shida. Schoolbags anasema kwamba sukari mwili haishuki wala kupanda, yani unakuwa vizuri unapokuwa na golikipa huyu.
Iko normal. Asante.
Yes, Evans anasema kwamba tutaona leo ukamala wake utakuwa wapi?
Tutaona leo ukamala wake. Sawa, sisi tunasema dua kwake.
Sawa, haina shida. Kipa la makipa leo asituangushe, tunamtegemea, na bila shaka pia taifa linakuwa linamtegemea.
Kipa la makipa leo asituangushe, tunamtegemea.
Jipshami akiandika hivyo.
Kwa hiyo hao sasa ni mashabiki social. Lakini pia nawe usikubali ukapitwa na kutokuwa shabiki social. Yaani ni dhambi kubwa sana kutokuwa shabiki social. Kwa hiyo wewe tukubali kuwa na sisi pamoja, tunakupa burudani. Sukari yako ikipanda ikishuka tunaiweka vile normal. Kwa sababu baada ya kutoka kwenye posti ya Ahmed Ally tukamsikia akiwa kule Tunis, na yeye pia alikuwa na kipi ametupostia, lakini ana kipi cha kutuambia kama kawaida yake.
Ehe. Ahmed Ally alikuwa na jambo na hapa alikuwa anakutana na hao watoto. Hebu tuwasikilize kwanza.
Come here. Una marafiki? Bwana, una marafiki kaka? Hadi huko wanakujua?
Waarabu wenzangu hao.
Come here. Say ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ni
Simba Tanzania.
Tanzania, yes. Okay, I wish all the best my friends, eh. Okay, merci beaucoup. Bwana semaji, kumbe mtu maarufu. Hadi watu wa huko wanakujua.
Wanaifurahia Simba watoto hawa.
Umejuaje mama kama ndio yeye ndo mtu wa Simba kaka?
Msikia pale Simba Tanzania.
Na umejuaje kama mtu wa Simba kaka?
Si Tunisia nzima wanajua kama mnyama yuko hapa.
Yuko hapa.
Sisi ni timu kubwa. Ni kama unapodumbukiza jiwe kubwa kwenye bahari, lazima upate mawimbi. Kwa hiyo Simba ikija hapa Tunisia lazima wa Tunisia washtuke kama mnyama yuko hapa, na tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa.
Na mimi pia nimemsikia mtoto akisema Simba Tanzania. Oh, msikia naye.
Simba Tanzania, ubaya ubwela. Hiyo ubaya ubwela wametamka.
Kwa sababu sana. Sasa kama mpaka Tunisia wenyewe wanafahamu kama kuna ubaya na ubwela, sisi ni nani tukatae? Kwa hiyo mwisho wa siku tu tuseme tu hakuna namna, na dua ni lazima kwa siku hii ya leo. Tunaombea dua sana Simba na taifa zima ili bendera iweze kwenda kupeperushwa vizuri saa 1 kamili pale.
Bila shaka.
Ama Shabiki Sosho una cha kuongezea?
Tuna nani hapa mwingine? Tuna nani mwingine? Tuna nani mwingine?
Twende kwa Padri sasa. Twende kwa coach naye mwenyewe tuambie.
Kwa coach mwenyewe tumwangalie kwanza.
Yes.
Fadlu naye alikuwa na lipi la kusema, anasema kwamba yeye anaheshimu wapinzani wapo nyumbani, lakini Simba ni timu kubwa yenye historia ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF, na akisema kwamba hata mechi za ugenini ni ngumu, ila malengo yao ni makubwa na ni kupata alama tatu.
Tuandikia.
Akiandika hivyo, akisema hivyo Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kumbuka mchezo wao huu ni Muda mfupi tu kutoka hapa Shabiki Sosho, alafu anaingia wale wataalamu wa mambo. Baada ya wataalamu wa mambo tunaingia uwanjani.
Wataalamu wenyewe. Yaani hatupotezi muda, nini bampa tu bampa.
Yani tutapishana tu tata tata tata.
Tunagusa tunaiachia, inafika mpaka saa 1 kamili. Yes, kwa hiyo ni coach kwa upande wa Simba, lakini pia sasa tusishie pia hapo, tuende kwa Shemalon na yeye alikuwa kipi cha kutuambia.
Sawa, huyu ni Fadlu.
Leo ni siku ya wao ama ni siku yetu wa Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku tutasoma kila ujumbe, muda lakini ukituruhusu. Tufanye kazi.
Shemalon Fondo, mchezaji wa Simba huyu, anasema kwamba mechi ya leo haitokuwa rahisi na utakuwa ni mchezo mgumu, ili upande wao wamejiandaa kiakili, kimwili na kimbinu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanaamini kwamba kila kitu kitawezekana.
Litawezekana.
Huyu ni Shemalon Fondo, mchezaji wa klabu ya Simba, naye akizungumza hivyo.
Amen. Yes.
Hapa ashinda tu kumalizia tu ubaya ubwela au si tu ubaya ubwela.
Yaani angeandika au sisi tumwandikie tu ubaya ubwela. Kwa sisi mashabiki social inabidi pale tumuongezee next time kwenye ubaya ubwela.
Tunaongeza. Sio tuna shughuli ya mashabiki social pia.
Unajua sisi kwanza, mimi nafikiri tuwakumbushe kwanza kazi kuu ya Shabiki Sosho. Abu, mtu ambie kama kazi tatu za Shabiki Sosho ni zipi?
Kwanza, jambo la kwanza tutahakikisha kwamba ule mgagaziko wa mechi unaukosa.
Asante.
Yaani uo na amani kwamba timu yako inaenda kufanya vizuri. Shabiki Sosho ukimuona hapa ujue kwamba yupo kwa ajili ya taifa.
Taifa, exactly. Asante.
Uzalendo kwanza ndio umesogea. Shabiki Sosho ndio maana yuko hapa.
Sisi ni wazalendo damdamu. Ya tatu?
Lakini cha tatu, Shabiki Sosho anahakikisha kwamba ukiachana tu na kwamba mchezo wenyewe unaweza ukawa unakupa hali ngumu ya kufikiria na vitu kama hivyo, lakini mchezo wenyewe tunahakikisha kwamba unapata burudani, unaweza kuburudika, lakini pia wakati huo unaweza kupata hata nafasi ya kuweza kutoa yale maoni yako na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa Shabiki Sosho ndo kazi yetu hiyo ya kuhakikisha kwamba tunakupa huo uwanja wewe kuzungumza ama kuyatoa yale ambayo uko nayo.
Asante. Haya. Ya moyoni.
Sawa, Simba Sports Club kupitia ukurasa wao tulipita nao ni mashabiki social Hakuna kukata tamaa hadi dakika ya mwisho, na hiyo ndio hali iliyokuwa ya Kapombe dakika 88 katika mchezo uliopita wa Simba dhidi ya CS Sfaxien ambao walicheza, lakini kufika dakika ya 90 zile 8 za nyongeza zile, nakumbuka goli la Kibu Dennis dakika za jioni, kama Kabombe anavyosema Kapombe mwenyewe hapo
Yes. Nawe social, tuende kazi. Hai. Uliopita kumbukumbu hizo. Dakika za jioni.
nimezungumza kwa vina. Kapombe Kabombe.
Wewe malizia mwenyewe.
Kapombe ndio alikuwa na hali hii dakika 90 mwisho kabisa baada ya goli la dakika za jioni la Kibu Dennis.
Kabombe. Za jioni.
Na hivyo ndio hali yake ilivyokuwa. Kwa Simba alikuwa anatukumbusha tu hali ilivyokuwa katika mchezo uliopita. Mchezo huu utakwenda vipi? Utakuwaje? Kuanzia majira ya saa 1 hapa hapa Azam Sports 1 HD, usikose. Na tunaenda kwa nani? Tumwangalie mwingine ambaye pia yuko hapa. Wako wengi kweli kweli mashabiki social.
Yes, kwa mashabiki bado wanaendelea.
Shabiki bado inaendelea.
Sawa. Kwa hiyo hapo sasa naona vikosi sasa vile maoni yao.
Huyu mashabiki social wenyewe sasa kindakindaki ndo wanaanza hapa.
Tutulize akili na moyo tusikilize vikosi rasmi sasa hapo.
Kinyeri anasema kwamba huyu Kinyori Memkini.
Mengine
Kwanza amesema kwanza hongereni kwa kuanzisha Shabiki Sosho. Hapa tupige makofi kama uko nyumbani.
subiri kwanza, taratibu. Tunasema hivi, nani Kinyori?
Yeah.
Kinyori, sisi kama mashabiki social tumepokea pongezi zako za dhati kutoka moyoni na tunakutakia heri ya mwaka mpya.
Kabisa.
Bado nasema na Christmas, kumbe Christmas yani tayari Christmas. Sawa, heri ya mwaka mpya Kinyori, shukrani sana. Kwa hiyo tunafurahi kupata comments kama hizo kwa mashabiki social. Pia wengine tunakaribisha jamaa kutupa mawazo yenu, mna kipi mnakipenda kutoka kwenye Shabiki Sosho, na sisi tutakifanyia kazi, au sio?
Hem, tupashe kwanza.
Pasha pasha pasha. Na hii baridi ya ndani.
Hata kama uko nyumbani pia pasha.
Pasha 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 shabiki, pasha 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 pasha.
Pasha kabisa hapo sasa hivi.
Ngapi tunafanya?
Moja tu.
Matatu magoli we. Moja, matatu magoli leo.
Matatu. Haya, twende.
Pasha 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 pasha. Tunaanza goli la kwanza dakika 10. Pasha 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 pasha.
Tunapasha tena.
Goli la pili dakika ngapi? Kipindi cha pili 47. Pasha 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 cha mwisho dakika ngapi?
Twende.
Goli la mwisho dakika za jioni 88. 3-0 tunaondoka leo.
Shukrani sana Kinyori, tumepokea pongezi zako. Nakumbuka kwamba Shabiki Sosho hiki ni kipindi chako mwenyewe, shabiki wa Azam Sports kokote ulipo. Kumbuka mitandao yetu ya kijamii ni Azam TV Sports. Ukiingia kule, ukizungumza, ukiongea na sisi, kumbuka unaongea kishabiki Sosho.
Kabisa.
Unakuwa pale. Lakini tasoma ulichokiandika hapa. Kinyori anasema kwamba leo angependa kuona kocha anaanza na wafuatao.
Pamoja.
Kamara akiwa golini, Kapombe, Hussein akizungumzia mbavu ya kulia, Hamza, Shemalon, Kagoma, Kibu, Ngoma.
Ya kulia, asante.
Hii ni mbavu ya kushoto ya Hussein nilikuwa nazungumzia.
Ngoma.
Mukwala, Awa, Elia Mpanzu naye aanze pale.
Elia Mpanzu.
Anasema kwa nini sasa Karaboue anaanza naye na Hamza na sio Che Malone? Anasema Che Malone amekuwa na makosa kadhaa ya kujirejea rejea, michezo miwili aliweza kuigharimu timu.
Asante.
Kwa nini Kagoma?
Overconfident, yeah.
Anasema kwamba wote wanajitahidi kukaba timu inapokuwa haina mpira. Mavambo ni mzuri kuchezesha timu ila ni mwoga kukaba, ni mawazo yake akitoa hivyo.
Yes.
Lakini pia Aweso anasema kwamba anaogopa game za jihadi, kwa maana games za kujitoa mwanga. Simba anatakiwa kucheze kwa tahadhari kubwa, wajitahidi pia wasiende na matokeo pia ili waweze kupata matokeo chanya. Ni maoni yao ya Kinyori kwanza akitupongeza kwa kuanzisha kipindi cha Shabiki Social.
Kwa hiyo ni maoni yake ya Kinyori, kaanza kutupongeza, katushushia kikosi. Basi sio mbaya, tuende sasa tutoke kwa Kinyori kwenye kikosi kingine sasa tushuhudie au uchambuzi.
Sasa hapa mashabiki social wengine hawa.
Aha.
Damas Simba anasema kwamba yeye angependa kuona Kamara anaanza, Chamou Karaboue, lakini Zimbwe, Che Malone, Hamza, Luamba, Kapombe, Mavambo, Mbida, wa na Rastaman Kibu Dennis.
Che Malone, Kapombe, Awa, Kibu D.
Kwenye sabu ama pale kwenye bench
Subiri kwanza, amekuandikia super sub.
ni super sub.
Yaani tumsomee vile vile kama alichokiandika Shabiki Social.
Ni super sub.
Yaani kama alivyokiandika.
Kwa kuna sub afu kuna super sub.
Kuna sabu yako, kuna super sub yetu. Kwa hiyo tuendelee.
Sawa, Mpanzu, Kagoma, Jasambe, Mukwala, alafu kule kwenye fullback ya mpira left footer pia akisema kwamba ataweka watu wao upande wa mbavu ya kushoto na mbavu ya kulia pia kuhakikisha kwamba wachezaji hao pia hawakosekani.
Left footer. Watu wake. Okay.
Lakini anasema kwamba Divinko anasema kwamba angeweza na Kamara, Kapombe, Zimbwe, Hamza, Che Malone, Kagoma, Mpanzu, Ngoma, Ateba, Awa, Debora Fernandez na Kibu Dennis.
Asante. Divinko.
Utaniambia wachezaji gani wanajirejea kwa kila shabiki social akiwataja hapo.
Yes. Malizia hapo sasa. Asante. Kwa hiyo Kamara amejirudia, Kapombe kajirudia.
Lauren Jelian anasema kwamba kikosi chake leo anaona kwamba Kapombe, Captain Mohamed Hussein, Che Malone, Hamza, Kagoma, wa Mpanzu, Kibu, Ngoma na Debora Fernandez, akiwa Deborah Fernandez.
Mpanzu. Deborah.
Usilembelembe Dibra ni Deborah yule Fernandez ndio.
Dibra. Deborah, sawa. Lauren Jel, tuende kwa Ernest.
Ernest Makulo anasema Kamara, Hussein, Kapombe, Hamza, Che Malone Fondoh, Ngoma, Kagoma, wa Awesu, Mpanzu na Kibu.
Awa Kibu D Rasta.
Kibu nimemwona
Ya Kibu amejirudia, kama nani Kapombe pia amejirudia.
kila sehemu,
Kwa hiyo huo ni uchambuzi wa baadhi ya mashabiki social.
baadhi ya mashabiki social.
Sasa nafikiri sasa twende tukaone maoni kwanza, maoni ya kwanza kujua tu pia kwenye bado tuko na uchambuzi, kumbe bado kazi tunayo.
Sasa hao ni washambuzi.
Sasa kazi kwangu kuna kazi na hii ndo kazi leo.
Ile kazi.
Twende kwa Bakari.
Bakari anasema kwamba hapa anaiona Simba ikienda kuweka rekodi nyingine Tunisia, lakini anaomba mashabiki wasichukulie mpira kwenye karatasi kwa sababu tu CS Sfaxien hawana matokeo mazuri ama wameporomoka kisoka, kwamba wasiende na matokeo ya karatasi. Isaac Master anasema timu ya Simba iendelee kucheza katika utaratibu wake wa 4-2-3-1, akisema kwamba yani hapo ushindi ni wa uhakika.
Asante. Haya. 4 2 3 1.
4-3-1 tutakuja kuziangalia baada ya sisi kuondoka. Watakuja kuzizungumza wale wataalamu wale.
Wataalamu wenyewe.
Baraka Nelson anasema kwamba Simba anakwenda kuongoza kundi lake leo. Asante shabiki sote.
Ah, sisi tunakwambia Baraka Nelson pia asante sana.
Halo. Halo.
Leo tupashe nini kidogo?
Tupashe? Tupashe. Limetajwa shabiki social.
Tupashe lakini.
Moja hii.
Moja, pasha pasha pasha. Kwa ajili ya Baraka Nelson.
Twende.
Pasha pasha pasha.
Sawa. Kimwemba Gandu, Kibwenga Gandu, Kibwema Gandu wanasema tatizo la Simba ni katika nguvu ya ushambuliaji, pia uhakika wa kuzuia bao. Makosa mengi yanajitokeza ligi kuu na huko kwenye michuano ya CAF. Akiandika hivyo ni vile tu inakuwa na bahati ya kukutana na timu ambazo inafanana nazo.
Asante. Haya sasa Jacob James JJ huyo.
Jacob James anasema mechi sio ngumu kama Simba ataitaka game bila hofu ugenini na tena atashinda kirahisi tu, akiandika hivyo. Dasi anasema kwamba anaiombea Simba ipate ushindi. Mnyama akishinda Tanzania imeshinda.
Asante.
Lakini Karista anasema sisi kama mashabiki wagusa chia twende kwao, tunawatakia ushindi mwema.
Karista. Ah, huyu ni shabiki bora sana.
Wewe safi sana, wewe ni shabiki social kabisa wewe.
Makofi kwake. Yeah, huyu kwa sababu wa kwetu, huyu ni mzalendo.
Huyu ni shabiki social.
Yeah, safi.
Anasema Mo Poison anasema kwamba mwalimu asiende na mfumo wa kusema kwamba anawaheshimu wapinzani, aende akacheze mpira kwa sababu anahisi kwamba Simba na CS Sfaxien wanafanana.
Haya, kwa hiyo hao mashabiki social wameongea kwao, tumewasikia.
Kwa wapishani.
Sasa tukamsikize na yeye Awa, na yeye alikuwa na kipi cha leo kuendelea juu yake na kusema kwamba leo tunatoka na ngapi huko.
Huyu Pasco anasema kwamba Awa peke yake Asema kwamba Simba wana mtu huyu anaitwa Jean Charles Ahoua.
Akamtabiria. JC.
Ehe. Mimi yeye sasa anapenda kumuita Simba mtoto wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Amecheza mechi tatu za makundi, ana goli moja, ana assist ama zile pasi saidizi za bao.
Mbili.
Maana Hassan Ahmed pamoja na jopo lile la wana Kiswahili walileta hiyo pasi saidizi za goli.
Pasi za Asante, pasi saidizi za goli ndio assist.
Kwa pasi saidizi za goli ni mbili. Jumla kahusika katika magoli matatu mpaka manne, kati ya manne ambao Simba wanayo kwenye hatua hiyo ya makundi. Kwa anahisi kwamba pengine anaweza akafanya vizuri zaidi Jean Charles Ahoua.
Kwa hiyo huyu ni utabiri wake yeye na Simba mtoto leo watakwenda kufanya maajabu.
akiwa amehusika mabao matatu kati ya manne ya Simba. Ataenda kufanya nini? Ndio kile ambacho amekiandika hapo.
Kwa hiyo sio mbaya, amemwombea heri Simba, pia tunasema heri kwake.
Huyu ni Pascal G Pascal.
Na hii ndio sifa kuu ya kuwa shabiki social, lazima uwe mzalendo. Uzalendo kwanza, taifa mbele, afu mengine nafuata baadaye. Sasa nafikiri tukaangazia sasa msimamo wa kundi A.
Ndio.
Najua saa moja sio mbali sana.
Muda mchache tu kutoka hapa.
Tujue
Msimamo wenyewe uko hivi.
Kimtego mtego.
Kimtego mtego. Huyu ni Kibwana Edgar, moja kati ya wanahabari wa michezo hapa nchini. Anasema kwamba CS Sfaxien amepoteza michezo mitano iliyopita. Simba wameshinda michezo mitano iliyopita. Sasa kundi lenyewe ndio hili unaliona hapa. Constantine, Simba na Bravos wote katika alama 6-6-6. Sfaxien wamepoteza michezo yote mitatu wakiwa hawana alama yoyote kwenye kundi hilo. Simba akishinda leo anajiwekea mazingira mazuri ya kuongoza kundi.
Za kundi.
Huku akiomba lolote litokee kati ya Constantine na Bravos.
Lolote liwakute.
Lakini sare inaweza kuwa ni nzuri zaidi kwake.
Kwamba lolote liwakute, lakini kwa siku Watoke sare.
au watoke sare. Endapo akishinda mchezo wake dhidi ya Sfaxien baadaye hapo Simba. Ndo kundi lenyewe liko hivyo, liko tight kweli kweli.
Kundi lipo kweli kimtego mtego, kama ukiliangalia vizuri ujue ukiwa na D mbili unaweza ukaelewa
Liko kimtego. Wale wazee wa makaratasi wale kwamba kwenye makaratasi.
Na ukiwa na D mbili pia au mwaka huu mpya D mbili hakuna.
unaweza ukaangalia namna ambavyo kundi lenyewe lilivyo.
Mwaka huu mpya D mbili hatuna,
Hatunaziacha. Tuziache.
Tuziache kwanza. Kwa hiyo sasa ukiwa na D ngapi? Maana hapo mtego kweli upo kweli kweli.
Tuziache.
Anyway, msimamo ndio kama uko hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kwamba hii ni Shabiki Social jamani. Narudia tena ama tunarudia tena, mwaka tumeanza vizuri kabisa, na imani pia wewe na familia yako mwaka umeanza vizuri kabisa. Naomba ujue tumeumbwa kusahau binadamu. Jana tuligusa tukaachia ikaenda kwao
Matatu.
Matatu.
Kama msimu uliopita.
Na leo tumepasha sisi hapa ndani mara ngapi?
Mara tatu.
Tatu na moja niongeza ya Baraka Nelson.
Na moja nyingine.
Kwa leo matatu kuendelea pia inaweza ikawezekanika pia vile vile.
Inawezekana.
Kwa hiyo leo tunasema ubaya
ubwela.
Mwisho wa siku tunaombea heri nani?
Simba Sports Club, kwa sababu Mashabiki Social, sisi tutafanyaje
Na sisi ni wakina nani? Wazalendo. Sisi hatuna baya. Sisi hatuna baya. Sisi ni wazalendo. Kwa hiyo nafikiri pia tuchukue nafasi kwamba kusema kwamba mwisho wa siku game ikishakuwa ugenini kidogo panakuwa na utata fulani, wasiwasi pia upo.
Utata upo mwingi. Lakini kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana tofauti na miaka iliyopita.
Kwa hiyo ni
Timu zetu zilikuwa zinaonewa zikitoka nje, lakini kwa miaka hivi karibuni unaona msuli wenyewe umekuwa mkubwa wa hizi timu, lakini ukiachana na msuli kuwa mkubwa wa hizi timu, lakini pia hizi timu nazo zina watoto wa mjini wanasema wana connection nyingi kweli kweli huko hasa katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo unakuta hazihangaiki kiasi hicho, yani hata yale unajua zamani ile unakuta timu inatua eneo, unapewa gari, si unapewa hoteli, si na nini.
Mambo fulani,
Lazima
Kwa siku hizi kidogo Na wanyama kwa pale lazima tuwajue kwamba wanyama wamefika pale tu.
lazima muingie kwenye mfumo. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, timu inatanguliza watu, wanaweka hizo logistics vizuri, zinakaa vizuri, timu itafika wapi, itakula wapi, italala wapi, vitu kama hivyo.
Maandalizi mazuri, Wasiwasi hamna.
Yani wasiwasi unakuwa haupo. Kwa hiyo kwa miaka hivi karibuni haya mambo yamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Shabiki Social namba ngapi wewe?
Mimi ni namba 2 au namba ya mwisho.
Wewe namba mbili.
Nipe namba ya mwisho.
Wewe namba 2, sawa. Hongera sana. Na pia kwako wewe Shabiki Social ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka muda huu, hongera sana. Lakini pia nakutakia heri ya mwaka mpya. Bado tupo Januari. Pokea heri zangu, zisambaze kwa wengine. Kuwa mzalendo, kuwa Shabiki Social. Ulikuwa nami Irene Haule pamoja na Abu, tunakuambia shukrani sana. Tukutakie wakati mwema. Usisahau Saa 12 wanaingia wale wataalamu wenyewe, alafu saa 1 kamili tutakwenda kufanya ubaya ubwela pale Tunis, Amadi Agrebi. Tutakie utazamaji mwema. Tunasema tuna wrap kipindi kikali, Shabikisosho namba 1 Tanzania, hakuna kama iki, ukibisha tu makome na elo narudisha.
Hamna msanii. Hamna msanii.
Woyo.